Nimeona bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na wanawake, lakini wanawake wenye ulemavu, na bidhaa zao ni bora sana. Lakini labda niwaombe tu hawa wizara yetu ya biashara na wadau wengine na serikali kwa ujumla waendelee kutia nguvu ili bidhaa zao ziwe bora zaidi, kwa sababu wanahitaji kuuza zaidi. Kuna nyingine wamefikia inaonekana level, lakini kuna wengine ndo kwanza wanaanza. Kwa hivyo Wizara ya Biashara kupitia sehemu zake mbalimbali kwa huku Tanzania bara wawawezeshe kwa makusudi wanawake wenye mahitaji maalum, ili na wao waweze kuwa na bidhaa zilizo bora, bidhaa zilizothibitishwa na TBS waweze kuuza, kwa sababu hizo ndo vitu vyao ambavyo wamejiwekea.
Katika kilele chetu cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, siku ambayo sisi kama SMAUJATA tumeona tuiweke kitofauti zaidi. Tusiazimishe tu siku ya wanawake, bali tutambue wanawake wenye mahitaji, wenye ulemavu katika jamii kwa kutambua zile kazi wanazozifanya, lakini pia ushujaa wao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tuko hapa leo katika hafla hii, tutazindua idara hii ya uhitaji, maafa na makundi maalum, lakini sambamba na hilo basi tunaendelea kutangaza bidhaa na kazi zinazofanywa na watu wenye ulemavu.
Tunawaomba Watanzania wote waweze kutuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na SMAUJATA kupitia mwenyekiti wetu Dr. Sospeter Mosewe Bulugu. Shujaa Sospeter Mosewe Bulugu anatizama mbali, anatamani kuona usawa wa kijinsia katika ngazi zote, lakini si tu usawa na kwa wenye ulemavu. Tunaona kila siku zinavyokwenda idadi ya watu wenye ulemavu inazidi kuongezeka. Hii inatukumbusha kwamba ni muhimu sana kuongeza ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli za kimaendeleo, katika fursa mbalimbali. Mfano fursa za kiuongozi, uchaguzi, waweze kujumuishwa na kupewa fursa kwa kiasi kikubwa.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataka wananchi wake tuendelee kuwa na usawa, na mama yetu Dorothy Gwajima ambaye anatuongoza tuendelee kupinga ukatili. Kwa hiyo ninachowaambia Watanzania ni kitu kimoja, watambue kwamba wao ndio viongozi wa kwanza katika familia zao kwenye swala zima la kupinga ukatili. Hawezi viongozi wakapambana kupinga ukatili alafu wenyewe Watanzania huko wazazi wanapigana nyumbani, wanatutukana watoto, wanatuita majina ya ajabu. Wao ndo wa kwanza wanatakiwa waifundishe jamii namna ya kuishi, iwe watoto iwe watu wazima, tufundishane namna ya kueneza upendo.